Pite kwenye mwili wa huyu binti kuanzia sasa hivi. Chochote ambacho kilikuwa ni cha adui, ondoka! Mwachie, mwachie, mwachie asome shule. Mwache hapo hapo. Niletee watoto wote niwaombee. Watoto wote walioko hapa, lete. Tuwafunike kwa damu ya Yesu. Ondoka wewe nyoka kwa huyu mtoto. Chipua kwenye huu mwili. Mtoto ni mdogo lakini kuna kitu hakiko sawa. Lete watoto. Ondoka. Mwache mtoto. Mwache. Mwache. Mwache kwa jina la Yesu. Ni wakati wako. Inua mikono yako juu dada. Muda wa kwenda kwenye ndoa tayari. Wa kwenda kwenye ndoa tayari. Ninaondoa kila vizuizi, kila kifungo na roho ya Kiislamu inayosema huyu amekataa dini yetu, hawezi kwenda kwenye ndoa. Mungu anaingilia kati jambo la ndoa. Uchawi kutoka Tabora hauwezi. Mizimu ya ukoo, moto. Chukua nguo ya kumfunga cha shanga. Moto, ondoka. Ondoka, mwache huyu dada aende kwenye ndoa. Ni wakati, mshangilie Yesu. Ni wakati hiyo madhabahu ya shetani imefika mwisho. Ni wakati wa Mungu. Simama na Mungu. Simama na Mungu. Umeokoka eh? Njoo. Una Biblia? Nabii Oliver anakupa Biblia. Nikimaliza ibada nifuate nikupe Biblia. Hii ni ya mfano. Mimi naona wewe unampenda sana Mungu. Una wazazi wote wawili? Wako wapi? Wewe ukai nao? Umekuja lini hapa? Dar es Salaam umekuja lini? Naona unampenda sana Bwana Yesu. Soma neno. Ukiwa unapika, ukiwa unafanya kazi, soma nini? Yesu anakupa Biblia kwa sababu ilikuwa ni kiu yako. Ulikuwa unamwomba Mungu, nipe hela ninunue Biblia. Umeajiriwa ama ni kazi yako? Na kuongeza mshahara kwa jina la Yesu. Ukapate kibali kwa bosi wako. Yeye mwenyewe tu atakwambia dada, nakupeleka kushona, nakupeleka na shule ya saluni, nakupa na mshahara mwingine. Mbingu iko wazi kwa sababu unamcha Bwana. Pigia Yesu makofi. Inua mikono yako juu. Pale ambapo mzazi wako akutumikia Mungu, wewe utatumika.
Mungu akusaidie.